Kiswahili ndio utambulisho wa taifa letu, na wote tunatambua mchango mkubwa wa Kiswahili katika uhuru wa Tanganyika, mapinduzi ya Zanzibar na harakati za ukombozi wa bara letu la Afrika. Ndugu washiriki, serikali imeendelea kuhakikisha kuwa balozi zetu zinakuwa na kitovu cha kueneza Kiswahili katika nchi za ughaibuni. Ili kufanikisha azma hiyo, serikali imeratibu ufunguzi wa vituo vipya vya kufundisha Kiswahili katika balozi mbalimbali za Tanzania ughaibuni. Miongoni mwa nchi hizo ni Uholanzi, Falme za Kiarabu, Dubai, Ujerumani, Italia, Zimbabwe, Nigeria, Komoro, Ufaransa, Uturuki na Korea. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, na yeye pia toka akiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wakati huo akiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye ufunguzi wa maadhimisho ya siku ya Kiswahili yaliyofanyika jijini Dodoma mwezi Januari 2021, alielekeza wizara zinazohusika na utamaduni nchini zibaini maeneo ambayo bado Kiswahili hakitumiki ipasavyo ili hatua zaidi ziweze kuchukuliwa. Jambo hili lilipelekea alipoingia kuwa Mheshimiwa Rais mwezi wa tatu kuendeleza msimamo huo. Na Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwa mabaraza ya Kiswahili yaandae mikakati mahususi ya kuikuza na kukiendeleza Kiswahili ili serikali yawezeshe kwa kuyapatia wataalamu na itenge fedha katika bajeti kwa ajili ya miradi ya Kiswahili na mabaraza hayo. Wanahabari pamoja na washiriki wote wa mafunzo haya, zingatieni misingi ya kisheria na kanuni kwenye shughuli zenu za kila siku za uandishi na utangazaji, huku mkilinda matakwa ya matumizi ya lugha fasaha ya Kiswahili. Kwa sheria zenu mtakazozitengeneza, wekeni pia sheria ambazo zinaongoza watu kwenda kutumia vizuri Kiswahili. BAKITA na BAKIZA, nenda muandae na kutekeleza mpango wa mafunzo kwa makundi mbalimbali kama vile wahariri, wafasiri, wakalimani, waandishi wa vitabu, walimu, makatibu muhtasi, washereheshaji na makundi mengine mengi yanayotumia na kuieneza Kiswahili ili wawe na uelewa mpana wa matumizi wa Kiswahili fasaha. Nyaraka za mawasiliano za wizara, idara na taasisi zake ziandikwe kwa lugha ya Kiswahili sanifu. Lakini vile vile mikutano, washa, dhifa, semina na mijadala ya umma iendeshwe kwa Kiswahili. Na kama yuko wa taifa jingine, basi asaidiwe kutafutiwa kiwezeshi cha kuelewa nini kinazungumzwa. Shirika la Viwango Tanzania kwa pamoja na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba mshirikiane na BAKITA na BAKIZA pamoja na wataalamu wengine wa Kiswahili kutafsiri kwa Kiswahili maelekezo ya bidhaa hiyo, na hasa inapotolewa huduma mbalimbali kupitia vikaratasi vilivyobandikwa kwenye vikopo vya madawa na maeneo mengine. Lugha ya Kiswahili itumike ili kuwezesha mtumiaji kujua matumizi ya dawa mbalimbali.